Cheza mpira mzuri kwa kiasi chake, sio kwamba ana kiwango kikubwa sana kwa leo, hapana.
Unaweka mapozi mwanangu.
Jana na leo inaonekana hata viwango vyao vinafanana, maana kiwango cha jana cha Simba ni kipo chini sana, na hata kiwango cha leo na pia cha Yanga sio Yanga yule ambaye tuliomzoea kwamba anapiga goli 5, lakini na pia akacheza mpira ambaye paka toka enjoy. Leo hatujaona mpira wake
Lakini mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana, ndio maana hata kupelekea matokeo kama haya.
hapa. Mechi ya leo sio ngumu, mechi ya leo sio ngumu. Hao wote ni kula na doto.
Kumbuka, lakini ukipoteza umeenda.
Nasema hao wote ni kula na doto. Nikwambie tu uhalisia kwa ndugu waandishi habari na pia na Watanzania wote. Coast na Yanga wote wanavaa nembo ya Jibusti. Kwa hiyo ina maana Coast yule hawezi kukubali kwamba eti Coast yeye amharibie Yanga. Yanga lazima safari yake itaenda tu. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa ni ngumu kwa mtizamo, ila ndani ya uwanja mechi haikuwa ngumu.
Kwa hiyo kipindi kile alikuwa nembo ya Mo pia alikuwa ni ndugu yenu.
Nani?
Kipindi kile alikuwa nembo ya Mo pia alikuwa ni ndugu yenu.
Hapana.
Bali kwa nini sasa safari ya Jibuti ni ndugu ya Yanga, lakini kipindi kile ya nembo ya Mo sio ndugu yenu?
Mwanzo niseme mwanzo ilikuwa ni tawi la Simba. Coast ilikuwa kwamba Simba tukienda pale tunawafunga goli 5, 6, 7, sawa, hiyo iko sawa.
Hilo nakubaliana nalo.
Lakini sasa hivi tayari ile tawi limebadilika, limeshahamia kwa ndugu zetu. Na ndugu zetu sasa hivi kwamba ikutana nao wao hawatawatumii nguvu, wanachukua wanaweka wao. Hawatumii nguvu kabisa.
Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa haina ushindani kabisa.
Mechi ya leo ilikuwa ni miongoni mwa mechi ambayo ni ya kawaida sana. Mimi mwanzo nilidhani kwamba kidogo kwamba Coast ataonyesha kile ambacho tunavyoona Coast. Ni Coast ni timu nzuri, lakini nao pia wamecheza tu mradi wacheze. Hawajaonyesha kwamba Coast kwamba wao wanataka nini uwanjani.
Lakini kamtikisa Yanga kwa goli moja.
Yanga ameshazoea. Unajua shida ya Yanga ni moja tu. Yanga hawezi kuweka bila kuwekwa.
Eh?
Hiyo ndio tatizo la Yanga. Yanga atashinda goli 5, lakini yeye pia lazima awekwe hata moja. Yaani hajisikii la, yani la hajisikii bila na yeye na pia kuwekwa. Si mwandulie? Tofauti na mnyama Simba Sports Club. Simba akishinda goli 2 inakuwa ni 2-0. Akishinda goli 3 inakuwa ni 3-0. Kwa hiyo Yanga yeye amezoea, anacheza mpira mzuri, anafunga, lakini hawezi kufunga yeye bila kufungwa. Kwa hiyo ndio mchezo wake.
Tulitarajia kuona mchezo wa namna hii kwa Coastal Union kwa siku ya leo.
Sijatarajia kabisa kuona mchezo huu kwa sababu nilitarajia nione mchezo ambao ni mzuri zaidi. Lakini mwisho wa siku ukiangalia mchezo wa leo umekuwa ni mchezo ambao umepoa, mpira wa baridi sana. Yaani mpira ambao leo ukiangalia Coast wale wamejaribu kupiga shuti moja ikawa goli.
Wamejaribu. Sio ubora wa Young Africans ndio umeamua matokeo ya leo.
Hapana ubora. Ubora uko wapi wa Yanga? Yanga tunafahamu
Tumemuona Max Nzengeli leo amewaka kweli kweli.
ana ni kweli Max sio leo. Kiuhalisia Max Nzengeli sio leo. Niwaambie tu, Max Nzengeli ni mchezaji mzuri. Sawa. Katika miongoni mwa wachezaji wazuri wa klabu ya Yanga ni Max Nzengeli. Kwa hiyo kwamba mimi kumuona Max Nzengeli akifanya vizuri sio ni ajabu. Sawa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo. Sawa. Lakini kwa leo Yanga namna alivyocheza hawajacheza katika ile piki ya Yanga ambayo tulioizoea.
Star wao mpya Kalombo kaonyesha mambo, umemuona?
Ikangalobo.
Umeona?
Ikangalobo ni kweli nimwangalia na kweli kwamba nimemuona kwamba ni kweli ana kampira. Mpira kidogo anako, niseme tu kweli. Mimi bahati nzuri nasema kabisa ana kampira.
Kampira, sio mpira.
Mechi ya kwanza siwezi kusema kwamba Ikangalobo kwamba eti ana mpira mzuri. Ila nilisema ana kampira kadogodogo ambako nikimwona mechi tatu akicheza hivi nitasema naam kwamba ni kweli Ikangalobo yuko vizuri.
Leo ni mechi ya pili eh? Leo mechi ya pili unamuona Ikangalombo.
Leo ndo kidogo nimemuona kwamba amefanya kitu kikubwa sana. Na ukiangalia mechi ya kwanza na leo tofauti. Leo ameonyesha kwamba yeye ana uwezo kujibu na kuingia na kuingia anapotaka yeye. Ameonyesha hicho kitu. Sasa nataka nione katika mechi nyingine tuingie kwenye ligi nimuone na pia anafanya vitu kama hivi. Yes.
Watani zenu wakasema katika dabi mliweza kuwakimbia.
Kukimbia miongoni mwa vita. Vita yote ukiona vita iwezi kimbia. Simadhulia. Wewe ukiona vita hii huiwezi, kwa nini ukae? Kimbia. Unapokimbia unarudi kujipanga.
Kwa mlikimbia kweli?
Kwa hiyo Simba hamwawezi Young Africans kwa sasa.
Sio tu hawezi, kiuhalisia tu niwaambie ukweli. Aweze kunichukia nichukie. Sawa, niwaambie tu ukweli. Simba tulikuwa na majeraha watano, wachezaji watano. Kipa wetu Shamalon, Shabalala, Ngoma, sawa, sijui Kapombe naye pia alikuwa hayuko vizuri. Wachezaji watano.
Lakini baadhi ya wengine jana kwa wanajitamba kwamba kikosi hiki kingeweza kufunga Young Africans.
Hao waliosema wamesema tu kwa mapenzi yao, na pia lakini ukiangalia kisoka, Yanga ni klabu kubwa, Yanga ina wachezaji wenye quality kubwa, sawa, na ndio maana wameweza kutufunga mara 4 mfululizo. Kwa kikosi cha jana kile ambao Ateba mwenyewe sasa hivi sijajua na shida gani. Ateba amekuwa chibonge mpaka goli alioni. Simwandulie kweli, Ateba amekuwa chibonge mpaka goli sema alioni. Jana unaona kabisa kwamba yeye na goli anapiga nje, baadaye anashika nani nguzo, analalamika, yani kwamba kama anasikitika.
Lakini si alishinda jana tena.
Alishinda. Wewe unacheza ile timu inaitwaje? Inaitwa nini?
TMA.
TMA. Timu TMA toka wanza kushangilia mpira ile. Ushakusikia timu? Si mara kwanza leo.
Ipo lakini kwenye champion.
Ipo kwenye champion, yuko champion, mimi naanza kufuatilia mpira ndio nimeiona hiyo jana. Kwa hiyo kiuhalisia timu TMA ni timu ya kawaida ambayo sio kuzungumzia. Tumeadhulia. Sio ya kuizungumzia. Nimemwona amecheza mpira mzuri kwa kiasi chake, sio kwamba ana kiwango kikubwa sana kwa leo, hapana.
Unaweka mapozi mwanangu.
Jana na leo inaonekana hata viwango vyao vinafanana. Maana kiwango cha jana cha Simba ni kipo chini sana, na hata kiwango cha leo na pia cha Yanga sio Yanga yule ambaye tuliomzoea kwamba anapiga goli 5, lakini na pia akacheza mpira ambapo akatoka enjoy. Leo hatujaona mpira wake.
Lakini mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana, ndio maana hata kupelekea matokeo kama haya.
Mechi ya leo sio ngumu, mechi ya leo sio ngumu. Hao wote ni kula na doto.
Kumbuka lakini ukipoteza umeenda.
Nasema hao wote ni kula na doto. Nikwambie tu uhalisia kweli ndugu waandishi habari na pia na Watanzania wote. Coast na Yanga wote wanavaa nembo ya Jibusti. Kwa hiyo ina maana Coast yule hawezi kukubali kwamba eti Coast yeye amharibie Yanga. Yanga lazima safari yake itaenda tu. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa ni ngumu kwa mtizamo, ila ndani ya uwanja mechi haikuwa ngumu.
Kwa hiyo kipindi kile alikuwa nembo ya Mo pia alikuwa ni ndugu yenu.
Nani?
Kipindi kile alikuwa nembo ya Mo pia alikuwa ni ndugu yenu.
Hapana.
Bali kwa nini safari ya Jibuti ni ndugu ya Yanga, lakini kipindi kile ya nembo ya Mo sio ndugu yenu?
Mwanzo niseme mwanzo ilikuwa ni tawi la Simba. Coast ilikuwa kwamba Simba tukienda pale tunawafunga goli 5, 6, 7, sawa, hiyo iko sawa.
Hilo nakubaliana nalo.
Lakini sasa hivi tayari ile tawi limebadilika, limeshahamia kwa ndugu zetu. Na ndugu zetu sasa hivi kwamba ikutana nao wao hawatawatumii nguvu, wanachukua wanaweka wa. Hawatumii nguvu kabisa.
Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa haina ushindani kabisa.
Mechi ya leo ilikuwa ni miongoni mwa mechi ambayo ni ya kawaida sana. Mimi mwanzo nilidhani kwamba kidogo kwamba Coast ataonyesha kile ambacho tunavyo Coast. Ni Coast ni timu nzuri, lakini nao pia wamecheza tu mradi wacheze. Hawajaonyesha kwamba Coast kwamba wao wanataka nini uwanjani.
Lakini kamtikisa Yanga kwa goli moja.
Yanga ameshazoea. Unajua shida ya Yanga ni moja tu. Yanga hawezi kuweka bila kuwekwa.
Eh?
Hiyo ndio tatizo la Yanga. Yanga atashinda goli 5, lakini yeye pia lazima awekwe hata moja. Yaani hajisikii raha, yani raha hajisikii bila na yeye na pia kuwekwa. Si mwandulia? Tofauti na mnyama Simba Sports Club. Simba akishinda goli 2 inakuwa ni 2 bila. Akishinda goli 3 inakuwa ni 3 bila. Kwa hiyo Yanga yeye amezoea. Anacheza mpira mzuri, ana